Bwana, mbele yako ni mchungaji Niva, mchungaji wa Simba. Kubwa zaidi siku ya leo ni Young Africans kutangaza kuachana na mwalimu wao mkuu aliyekuwa mwalimu mkuu wa Young Africans, namzungumzia Gamondi pamoja na mwalimu msaidizi wa klabu hiyo. Lakini pia kuna mengi ambayo yanazungumzwa leo. Mchungaji wa Simba kuna siri nzito atatupa, kwanza kwa kile ambacho Yanga wamekifanya kumfukuza Gamondi pamoja na msaidizi wake, lakini pia kuna majina mengine mengi ambayo mchungaji anayo atatueleza hapa ni wapi na wapi wanaondoka ndani ya Young Africans. Mchungaji, shikamoo mzee.
Marhaba bana, Mungu ni mwema sana. Tunashukuru sana kuona siku hii ya leo. Yeah.
Naona wana Simba mambo mazuri, wenzenu kuna bomoka.
Sisi tuliposikia habari za kuondoka kwa Gamondi ni furaha kwetu, maana Gamondi katusumbua sana. Mechi karibu tulizokutana na Yanga karibu nne zote katoweka. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka Gamondi kwetu ni unafuu mkubwa na ni raha ambayo tulionayo. Raha tulionayo ni kwamba Gamondi kuondoka kwake kutatupa ahueni. Mbili ni kwamba Yanga sasa hivi panafuka moshi. Wameshatibuana wenyewe kwa wenyewe. Pale sio huyo tu, wataondoka wengi. Pale nasikia hata yule Priva anaondoka, Alwatani anaondoka, Alikamwe anaondoka, mwanasheria yule anaondoka. Kwa hiyo patakuwa na sura mpya kabisa. Wale watu wamefanya kazi kwa muda mrefu na mazoea yamezidi, hata wachezaji wamefanya kazi muda mrefu na mwalimu mazoea yamezidi. Mwisho wa siku ndo haya yanakuja kutokea. Kwa hiyo kinachotokea leo ni kwamba ule mwisho enzi za Yanga kutamba zimefikia ukomo. Enzi hizi ni upande wa Simba. Yale mabaya ya Simba ya Yanga, ya Simba amehamia upande wa Yanga, yale ya Yanga amehamia upande wetu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho wana Simba inabidi wajitambe, wafurahi, maana milango imefunguka na madirisha yamefunguka. Huu ni wakati wetu kipindi hiki, maana Yanga wametusumbua sana, miaka mitatu ni mingi mno. Wametusumbua sana, ila bado sisi tuna rai na yule Kayoko. Ile mechi ya Yanga na Simba hatukufungwa na Yanga, tulifungwa na Kayoko. Kwa nini nasema maneno haya? Yanga ishakuwa isha drop kutoka siku nyingi. Ile mechi tulistahili kushinda, ila Kayoko ndio aliyesababisha Yanga akashinda mechi ile. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga alistahili kupata kipigo, sio kwa ajili ya mechi ya Azam tu na Tabora, hapana. Hata ile mechi pamoja na ile mechi ya Singida, ile mechi na Coast, ile mechi waliocheza na wale Geita
Kengogo.
Kegoldi, wale walistahili kufungwa ile mechi. Mechi ya kwetu ya Simba na Yanga ili tulistahili kushinda. Yanga isha drop siku nyingi, washaanza potea na toka siku nyingi. Sema ukubwa wa Yanga na uzoefu ndio wabeba mpaka leo. Lakini mwisho wa siku ndoa imevunjika leo rasmi ya kuachana na Gamondi. Gamondi anatafuta maisha mengine, lakini ukiangalia tena mzee wa watu kama umemuonea tu. Yule mzee wa watu alikuwa anabaya. Yule mzee ni katika kocha ambaye alikuwa ni bora. Yanga watamkumbuka sana Gamondi. Ameondoka ndani ya Yanga na wana Yanga wengine hawajapenda kitendo cha kuondoka Yanga. Lakini maamuzi ya uongozi ndio hivyo, wameamua kumtoa kafara.
Kumbe kuna wanayanga wengine hawajapenda Gamondi kuondoka.
Ni wengi mno wakutaka aondoke. Ya kilichofanyika ni kwamba kumtoa kafara. Shida ya Yanga haiko kwa Gamondi. Shida ya Yanga iko kwa wachezaji na uongozi. Ndio shida iliyopo hapo.
Mchungaji.
Ya. Shida ya Yanga haipo kwa Gamondi. Shida ya Yanga iko kwa wachezaji pamoja na nini? Na uongozi. Ndio shida iliyopo. Kwanza pale pamekuwa na matabaka. Kuna wachezaji wanacheza na kuna wachezaji kwa wachezi. Na wachezaji sio kwamba walikuwa wanapenda wao. Ilikuwa ni viongozi wanawaagiza, wanamwagiza kocha kwamba chezesha kikosi hiki. Ndio maana ukasikia kuna wachezaji wengine wanalalamika kwamba sisi hatuchezeshwi. Mbona wakati Anabi tulikuwa tunacheza? Hapana, ilikuwa ni maagizo. Lingine ambalo Yanga linawasumbua mpaka leo ni kwamba uongozi wa Yanga Afrika mpaka mida hii wameleta wachezaji ambao kustahili kuchezea Yanga Afrika wakiwa wamechoka. Mfano Baleke, Chama, Dube wamekuja kufanya rishafu ndani ya Yanga, lakini wamekuja ni watu ambao tayari washatumika. Kwa hiyo Yanga wakitafuta matokeo yalikuwa ni ngumu sana kuyapata kwao. Mbaya zaidi wachezaji wengi wa Yanga Afrika viwango vime drop. Dube, Chama, Azizi, Aucho, umeona bana? Yule aliyemtoa Singida, Kenya yule. Abuya sio Abuya, wote wale viwango vime drop. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanachosubiria wao ni kwenda kwenye finishing tu. Kwa hiyo Yanga kama ni watu ambao wana mahesabu muda mrefu, wangeanza kufanya rishafu mapema.
Mchungaji, unadhani ni kitu gani hasa kimefanya Yanga waweze kumfukuza Gamondi pamoja na msaidizi wake, lakini pia kuleta hizi maneno yote ambayo yanazungumzwa ndani ya Yanga kwamba Hakuko sawa ndani ya Yanga, viongozi hakiko sawa, watendaji ndani ya Yanga mambo hakuna maelewano. Nadhani ni zile mechi mbili tu za Yanga kufungwa ama kuna mengine?
Kuna sumu imepenyezwa. Tena aliyepenyeza hiyo sumu ni mtu ambaye walikuwa nayo. Yaani mtu aliyekuwa nao ndio amewapenyezea sumu. Sasa ile sumu inawatafuna. Huyu na huyu haelewani. Huyu na huyu haelewani. Ulisikia wengine anakwambia alikuwa ni kiongozi wa Yanga, alikuwa anakwambia nilikuwa napishana na kiongozi na kocha wa Yanga tusalimiani. Na alikuwa anamnunia na yule anamnunia. Kwa hiyo pale ndani ya Yanga kuna matabaka, bila kuvunja matabaka hawawezi kupiga hatua. Kingine ambacho watu inabidi wakijue, waga hivi vitu vinaendana na zama. Zama za Yanga sasa hivi zishaisha. Mvurugano huu usifikiri utaisha leo. Mvurugano huu utaendelea sana. Maana mvurugano huu umeota mizizi. Yale maneno aliyosema yule mzee wa watu siku kipindi kile, nani huyu? Magoma. Yalikuwa ni sahihi, lakini hakusemea kipindi sio, alisema kipindi ambacho sio sahihi. Yalikuwa ni sahihi, lakini hakuyasema kwenye kipindi sahihi. Yale maneno ilibidi ayasemee leo. Aliyasemea kipindi ambacho Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kwa nini? Angekuelewa. Kwa hiyo yule mzee alipishana tu na wakati. Kile kipindi hiki ndio kitakuleta yale maneno sasa yakae hadharani. Tujue tatizo la Yanga, tatizo kubwa la Yanga liko wapi. Lakini kwa sisi watu wa mpira tatizo linajulikana. Wala si alijifichi kwamba wachezaji wa Yanga wamechoka. Hiyo ndio sababu kubwa. Wachezaji wa Yanga wamefanya nini? Wamechoka, wametumika sana.
Wamechoka kivipi?
Wamechoka, wametumika sana. Hata wale wasajili wametumika sana. Mfano, leo hii unaenda kumchukua Chama ambaye ndani ya Simba akatumika kwa muda mrefu sana. Leo unamchukua Baleke ambaye Simba wenyewe walimfukuza. Leo hii unaenda kumchukua mtu kama Abuye. Abuye kaja na kina Kagere ujue. Enzi hizo Gor Mahia. Haya. Mtu kama Pacome hawezi kukupa kitu kipya tena. Aziz Ki wadogo zake wote wako Ulaya. Yeye alibaki kwa sababu ya umri. Bado unategemea Aziz Ki atakupa kipya. Huwezi. Aucho. Mpaka yeye mwenyewe anasema jamani, mara kesho mimi na staff. Ila Yanga bado anaendelea kumng'ang'ania. Maana yake washachoka. Yanga ifanya ilishafu wachezaji wapya. Yanga ingekliki, lakini kwa hali hii waendelee kuwang'ang'ania hawa hawa ili tukikutana nao raundi ya pili tuweze kuadhibu vya kutosha.
Sasa kama shida iko katika wachezaji wa Young Africans, sasa inakuwaje wanaondolewa hadi watendaji ndani ya Yanga? Nazungumzia hao majina ambayo umewataja, sijui kina Priva, si CEO wa club, si mwanasheria wa Young Africans. Hao wanahusika vipi?
Timu ikishaanza kufanya vibaya siku zote. Wewe ulimuona kocha wa Simba yule Mbrazili aliondoa na Simba kwa kufungwa mechi moja tu. Moja tu ikamtoa nje nje nje. Huyu kafungwa mechi mbili. Kwa hiyo walikuwa viongozi hawana pa kutoa lawama. Lawama ni kumtoa kafara nani? Mzee wa watu Kipara. Na yule mzee wa watu wamemtoa kafara kwa kumuonea. Hawajajua tatizo la Yanga liko kwa wachezaji. Ili ujue tatizo liko kwa wachezaji, utakuja kuniambia kama mchungaji alisema Yanga si watacheza mechi. Kama watacheza mechi utakuja kuniambia, ndio utagundua kwamba tatizo lilikuwa kwa kocha, ile tatizo lilikuwa kwa wachezaji wenyewe. Sasa hivi wanatafutana tu kwamba wanamfungua, sijui huyo Priva anaondoka, sijui huyo nani Alwatani sio anaondoka, sijui huyo msemaji anaondoka, sio mwanasheria. Sasa mwanasheria anahusika na nini? Au msemaji anahusika na nini? Ni kutapatapa tu. Timu ikianza kufanya vibaya kila mtu anaonekana mchawi. Kwa hiyo hao kama wanawatoa kafara. Kuwatoa kwa kafara sio solution, ila unazidi kuleta matatizo na mgawanyiko ndani ya klabu. Mfano, leo wale wasemaji unawatoa ndani ya klabu, wewe ni kwamba watatengeneza mgawanyiko mwingine. Haya, leo kocha kaondoka, anakuja kocha mpya. Ataanza moja, akija kwanza moja, Yanga mpaka ije ijipate, ligi zishaisha. Watu wenye hekima wangemwambia Gamondi, wewe endelea na hii timu, tumalize msimu. Kama utaachivu tutaendelea na wewe, kama utaachivu tutaachana na wewe. Ndio watu wanavyofanya. Lakini wao kama kumkurupusha, unamkurupusha, una mechi za kimataifa. Unamkurupusha, ligi inakusubiri. Na Ibenge leo utakashatoa indicator, anakuambia hawa watu mimi nawasubiri. Na Ibenge kama kawaida anaijua Yanga na Yanga hawajawahi kumfunga Ibenge. Kwa hiyo haya maneno ninayokuambia ni kwamba hivi Yanga wanazidi kupotea. Ndio lile na watu wanaosema kwamba ikifikia dakika za mwisho hata ukihangaika vipi huwezi kumponja mwanadamu. Yanga ishafika dakika za mwisho, hata uhangaike vipi huwezi. Kwa sababu baada ya kuweka solution ndio wanazidi kugawanyika. Kumtoa kocha si solution, mnazidi kugawanyika ndani ya watu waangalie kwetu sisi. Sisi tulimtoa kocha wa kwanza.
Tukategemea tutafanya vizuri. Robertinho. Kumbe tatizo lilikuwa kwa Robertinho. Tatizo lilikuwa kwa wachezaji. Tukamleta Benchika. Benchika alitibu? Hapana. Benchika na kiwango chake bado kusema ni kocha bora, aliondoka. Simba wakasema tatizo kumbe aliko kwa makocha, tatizo kwa wachezaji. Simba ndio wakaanza upya kuleta vijana na wakamleta kocha kijana. Mfano mimi nawashauri Yanga tu. Yanga wajifunze kwa kupitia Simba leo akuta ndio hivi hivi.
Mchungaji.
Yani Simba walipitia haya haya. Sisi tulihama mpaka viwanja tukaenda Morogoro. Morogoro huko huko tukafungwa na Prison huko huko. Tukawa hatuna pa kwenda sasa. Tukagundua tatizo letu, tutafute timu mpya. Yanga wanatakiwa wafanye reshuffle, watafute timu mpya na kocha mpya.
Timu
Tena kitu kizuri wamempata yule kocha wa KMC. Ule kocha wa KMC ule ana falsafa ya vijana. Yanga wangeachana na hao wazee wote and then wangetafuta vijana wapya wa kuanzia miaka 22, 21, 23, wengi sana 25. Yaani amezidi sana 25. Aungane na kocha yule wa KMC. Yanga mbona ita cricket itafanya vizuri. Na sisi tunapenda ushindani, sio tubaki peke yetu. Tunapoona kuna fuka huko tunajua hawa watazidi kuharibikiwa. Na tunataka ushindani. Hata kwa hali hii ushindani utatoka wapi? Ina maana Simba watakuja kuchukua ubingwa mapema sana kwa hali hii. Kwa hiyo kwa kifupi, uongozi wa Yanga wamefanya makosa kumtoa mzee wa watu Gamondi. Mzee wa watu hana kosa, shida iko kwa wachezaji. Wachezaji wengine wanakutwa wanavuta shisha huko. Kama unakuta wachezaji wanavuta shisha, wao unategemea kwamba je, watakuja kufanya vizuri?
wachezaji wa Yanga wanavuta shisha.
Wengine wamekutwa, wachezaji wengine wamekutwa kwenye maklabu huko. Umeona? Hata vitu kama hivyo huwezi kupata wachezaji. Hata sisi ambao kutukuta wakati cha Uchebe. Uchebe wakati wachezaji walikuwa wanakutwa klabu, wanaenda wanakuja mapombe. Sasa pombe na mpira ni vitu viwili tofauti. Hata ndio kitu ambacho kinaigharimu Yanga Afrika. Yanga Afrika wafanye reshuffle la wachezaji wapya. Bila hivyo wataendelea kusingizia sana watu, wataona sana wanalogwa, wataona sana wanaonewa, kila kitu kibaya na watafukuzana sana. Kwa hiyo solution inatafuta wachezaji wapya. Hawa waachane nao.
Mpaka uwanja umehama, lakini wapi bado wanazidi kufukuzana.
Wapi? Na juzi wakajua kwamba walipotoka huku kwenda KMC, timu yao wanawake labda ingeshinda. Bahati mbaya ndio ikaja ikapoteza. Alafu tena mimi namshauri Ally Kamwe, Ally Kamwe sio anatoa kauli. Unajua Ally Kamwe yeye ni nembo ya Yanga Afrika. Unapozungumza watu wanakusikiliza wewe. Ukitoa sababu, hakuna sababu ya msingi ambayo amezungumza kwa nini walihama kutoka Chamazi, hakuna. Lakini utasikia oh tumelogwa. Oh utasikia wakati Dube anacheza mwanga ulipunguzwa, kwa hiyo Dube hakuona goli. Oh mara tunaenda kusafisha KMC. Sio vitu vya kimpira. Uzungumze vitu vyenye logic. Hata mtu anayekusikiliza ajue unazungumza kitu gani. Kwa hiyo Yanga Afrika kwa ujumla wanazidi kupotea, wanapotea sio kwamba kwa kujua, wanapotea huko hawajui. Na hawajajua tatizo lao liko wapi. Tatizo liko kwa wachezaji. Kocha watu wanamuonea tu. Yeah.
Kuna watu wanakuambia kwamba pengine shida pia ipo kwa rais wa klabu. Unaona shida pia kwa engineer.
Engineer hana shida yoyote. Kwa sababu engineer yeye kazi yake yote kashamaliza. Wachezaji wanalipwa vizuri, anahakikisha kawaleteni wachezaji, kaleteni nani kocha mzuri. Kwa hiyo sasa yeye hana shida, shida iko kwa wachezaji, sio yeye, sio yeye kiongozi. Kiongozi anahusika na nini? Kama wachezaji kawaleta. Kwa hiyo wanaomlaumu engineer wanamuonea tu. Hao wanaomlaumu ya kocha wanamuonea ni wachezaji ambao walitumika kwa muda mrefu, tena kwa wanatumia nguvu kubwa kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho na klabu bingwa kwenda robo finali mwaka jana, walitumia energy kubwa sana. Kwa hiyo leo hawawezi kucheza kama walivyocheza mwaka jana mwaka juzi. Ni lazima watafute wachezaji mbadala ili waweze kusaidia Yanga Afrika mwaka huu.
Bwana, Young Africans wametangaza kocha mpya. Baada ya Gamondi kutimuliwa, Young Africans wametangaza chuma kipya.
Yeah.
Mchungaji.
Hiyo
Hivi kwa Yanga hii yameshaanza haya, ukileta kocha mpya unaweza kuwa na mabadiliko.
ndio mambo unayozungumza. Kuleta kocha sio issue. Ndio maana nikamwambia hivi, sisi tunataka kumleta kocha mkubwa Afrika. Alipotoka Robertinho tumleta kocha mkubwa anaitwa nani? Benchika, lakini ngoma ilimshinda. Na ngoma ilivyomshinda ilibidi tuanze upya kutafuta vijana wapya. Kwa hiyo shida sio kocha. Shida ni wachezaji. Kwa hiyo hata kumtambulisha leo kama wachezaji ni wale wale, Hakuna jipya ambalo litatokea.
Kwa hiyo hata huyo kocha aliyekuja, kama wachezaji ni wale wale.
Hawezi kukliki. Wale wale hawezi kukliki, wale hawezi kumpa kitu tena. Na sisi tunasema hivi, ili waelewe hilo, waendelee kubaki nao, majibu yao watasema. Mimi ndio mtu wa kwanza katika nchi hii kuambia Yanga wameshuka kiwango, nikawa natukanwa. Mechi gani? Mechi na Wabeshi. Mimi niliona Yanga walishinda goli 4, lakini nikamwambia hamna timu hapa. Watu walinitukana sana kwenye redio moja kubwa hii. Kila siku kwa anasema Yanga wanashuka kiwango jamani. Yanga wanashuka kiwango jamani. Mpaka kuja kufungwa na Azam ndio watu wakaanza kuprove. Wasema mchungaji ulisema. Na nikamwambia kocha hana muda mrefu huyo anafukuzwa, na kweli leo wamemfukuza. Sasa kama leo anamleta kocha mwingine, sio solution. Solution wasajili wachezaji wapya.
Sasa dirisha bado, tasajili vipi dirisha?
Kama dirisha bado wasubirie dirisha wasajili, ila kwa hawa hawawezi kuwavusha.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho tunaposema kwamba kabla dirisha dogo la usajili haijafikia, tunaposema kwamba Yanga katika mechi za hapa katikati itafungwa sana, watapoteza sana.
Hawawezi kuwavusha. Na wasuburu kalenda ya FIFA. Yaani washukuru sana ile kalenda ya FIFA. Ile kalenda ingeendelea vile vile. Ya kutokuwa kama kuna kalenda ya FIFA hapa katikati, pangetokea watu wangeuana pale. Maana angeenda kwa Mashujaa angeacha point huko huko. Na angerudi hapa angefungwa. Kwa hiyo hii kalenda sio kwamba tena imewasaidia. Imekuja kuwavuruga, maana mwalimu katoka katikati, wanaleta mtu mpya ambaye naye falsafa zake mpaka aje akae kwenye mwendo. Sio leo. Kumbuka sasa hivi kocha msaidizi, mwalimu mkuu msaidizi, mpaka akae kwenye mstari, sio leo. Kwa hiyo Yanga wanazidi kupotea. Yanga wakifanya hivi, kwa sababu hawataki ushauri kwa watu. Unatoa ushauri, mimi ushauri mimi sijali, nakupa ushauri tu. Wangebaki na Gamondi, wamwangalie mpaka msimu uishe. Maana huyu anaijua Simba inavyocheza, anajua Kagera inavyocheza kwa sababu ni mzoefu. Leo ukileta mtu mpya katikati ya ligi, alafu bado una mechi za kimataifa, huwezi kutoboa. Ina maana Yanga kwenye kundi lao la kimataifa lazima Yanga ashike mkia. Kwa picha inavyoonekana. Kumbuka kuna wachezaji sasa hivi wamehuzunika kwa kuondoka kwa Gamondi. Kwa hiyo tempo imefanya nini? Imedrop. Yaani wale wamedrop, kuna wachezaji kwa wapendwa, wanapendwa na nani? Na Gamondi. Sasa leo hii hawapo, yeye hayupo. Wewe unajua watajisikiaje wale? Kwa hiyo wale ingekuwa ni mwisho wa msimu, inakuwa ina shida maana watu wataenda season. Sasa katikati ya wiki unazidi kuleta watu wapya. Kwa hiyo hii itasumbua sana. Itasumbua sana.
Young Africans anaondoka kocha, anakuja kocha mpya, lakini tarehe 26 wana mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Young Africans unamtimua Gamondi, una mechi ngumu mbele kwako. Unahisi itakuwa mchezo wa aina gani? Na Gamondi ameshaanza kujinasi sema kwamba
Ibenge alishasema hivi. Ibenge alisema kwa Yanga alivyoiona haiwezi kumsumbua. Ila kama ni Simba ingeweza kumsumbua. Unajua vijana hao watatisha sana barani Afrika. Maana ni MVP wadogo waliochukua kwenye timu zao. Ukiwaleta lazima wakliki. Wewe juzi umeona beki namba 2 Burkina Faso ule. Kaitwa mpaka national team ya Burkina Faso. Maana yake ni nini? Wachezaji tena yule nahisi hata miaka 20 hajafikisha. Mtoto mdogo. Sasa ndio wachezaji ambao wanabidi wachezee Simba na Yanga. Sio watu ambao umri ushaenda. Chama mpaka sasa hivi hivi mtu mpaka leo ana imani kwamba Chama atampa kitu kweli. Leo kuna mtu anakati ya Aucho mpe kitu. Leo unakati Baleke akupe kitu.
Yupo kiungo fundi anaitwa Mkude.
Leo unataka Mkude akupe kitu. Leo unataka Abuya akupe kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama watakupa kitu, watakupa baada ya wiki moja, atakupa mara moja. Lakini muendelezo hautakuwepo. Tunataka watu wenye muendelezo kama kina Jean Charles Ahoua ambaye yeye ni namba 10 bora kwa Tanzania, lakini ana magoli mangapi? Magoli 5 na assist 4. Sio, unaelewa? Alafu kuna mtu anaitwa kama Mavambo. Uwanjani unaona kabisa ni watu ambao wana energy. Kuna mtu kama Kagoma unaona kama kuna energy. Kuna mtu kama Ateba. Kuna mtu kama Mukwana unaona hapa kuna energy. Kuna mtu anaitwa Akajefa unaona hapa kuna energy. Ukienda